Ya Simba ikakaa chini, ikasajili timu nyingine, ikaleta mwalimu, wakatengeneza timu, timu inatengenezwa ili kuona namna ambavyo Simba tunarejea kwenye ufalme wake. Leo mmeona mechi ya 10 tuna magoli mangapi? Zaidi ya mangapi magoli? Zaidi ya 20 na something, sio? Mwaka jana kipindi kama hivi tulikuwa na magoli mangapi? Magoli 20 na kitu, tuliruhusu magoli 17. Leo naizungumzia Simba mechi ya 10 tumeruhusu magoli mangapi? 3. Magoli ya kufunga ni mengi. Utaona namna ambavyo mabadiliko. Nimesema awali, mwaka jana ligi ya NBC tunacheza na KMC, ilikuwa mechi ya 10 katika uwanja wa Shamba la Bibi. Walipata suluhu ya 2-2. Nilimwambia ndugu yangu Chukuchuku, tunakuja katika uwanja wa KMC, tunakuja kivingine. Chukuchuku, acha kuishi kwa mazoea. Hii ni Simba haizoeleki shehe. Ndugu yangu mmoja pasi milioni wanasema siku zote Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Kwa hiyo Chukuchuku mawazo yake alijua labda Simba ni kuku, Simba ananyatiwa. Simba hanyatiwi brother.
Sawa Kisugu, kwa namna ambavyo umeutazama mchezo kwa dakika zote 90, wewe ni shabiki lakini pia wewe ni mtu ambaye unaufahamu mpira kwa ujumla, tukiacha ushabiki. Unadhani nyinyi mlikuwa bora sana eneo gani mpaka mmefanikiwa kuibuka na ushindi huu wa magoli 4-0?
Mimi nafikiri mwalimu aliwafanyia assessment nzuri KMC. Aliwajua uzoefu wao, aliwajua na ugumu wao uko wapi. Nafikiri mmeona namna ambavyo listi mwalimu alivyokuja nayo. Amefanya rotation ambayo watu hawakutarajia kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza leo tunamwona Innocent Nauma anacheza dakika zote na ngapi? 90. Mmeona namna ambavyo tumezoea striker wa mwisho kucheza nani? Kucheza Ateba. Lakini leo mwalimu ameanza na Mukwala. Kwa hiyo mimi naamini eneo lote la pitch tulikuwa bora. First half tunaona tuliwa place sana, wakakubali kukaa nyuma. Mwalimu aliwaambia lazima tuwalazimishe, wakawa wanafanya makosa, tukapata magoli. Second half mwalimu akarudisha team, tukawa tunapitia pembezoni katika counter attack. Utaona mwalimu alifanya assessment nzuri. Kwa hiyo KMC sio timu mbovu, lakini imekutana na timu ambayo iko imara.
Sawa, unawakilisha mashabiki wengi wa Simba Sports ambao hawako hapa, lakini sisi tunazungumza na wewe. Kwa hiyo wanakutazama na wanaona namna ambavyo unazungumza. KMC hii ambayo mmecheza nayo nyinyi Simba walicheza pia na Young Africans. Tunazungumzia Yanga ni wakubwa, nyinyi pia ni wakubwa kwenye mpira wa nchi hii. Lakini Yanga alishinda goli 1, leo nyinyi mmeshinda goli 4. Unadhani ni kipimo sahihi kusema kwamba kwa sasa Simba ni bora zaidi kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa?
Kwani wewe mwandishi katika uelewa wako huwezi kujua Simba ni bora kuliko Dar es Salaam Young Africans? Kwa hiyo mwandishi wewe hata katika hesabu za lenki usimame, Simba ni ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans alipopata goli 2 kwa KMC, unataka kulinganisha ubora wa Yanga ulete katika Simba? Simba anakuwa bora zaidi kuliko nani? KMC, kuliko Dar es Salaam Young Africans. Leo umeona hao mnawafananisha kutaka kuona kwa wakubwa walicheza nao, matokeo yalikuwaje? Matokeo yalikuwaje brother? Matokeo yalikuwa 1-0. Leo Simba anashinda goli ngapi? 4. Kwa hiyo mimi naamini namna ambavyo game approach ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa nyingine na game approach ya Simba ilikuwa nyingine. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri niwaambie waandishi wa habari hamtaki kusema, Simba tuna mwalimu wa mpira, Yanga wana mwalimu wa physical fitness. Kwa hiyo msilinganishe game zao na game zetu. Sisi tunaongea kitaaluma zaidi kuliko wao. Mchezaji wa Simba na amepewa jezi namba 8 mgongoni. Na leo ameingia amekwenda kucheza holding midfield. Umemwona anachukua moja anatupa, anaweka pembezoni anatoka. Sasa hebu angalia. Anatoka kiungo bora wa NBC Debora Fernandes, kiungo ambaye amecheza mechi 10 hana kadi, anacheza box to box, anatoka anaingia bwana mdogo Omari anakwenda kucheza holding midfield. Mwandishi, si umeenjoy? Si umeona?
Bana, tuzungumzie kiwango cha
Wewe hapo hapo kwenye kiungo bora. Unasema kiungo bora kwenye NBC ni Debora Mavambo. Kwa vigezo vipi watu wakitazama kuona?
Nimesema mwandishi, nafikiri ukuwepo. Kama ulikuwepo hukuwa makini. Nilichosema Debora Fernandes mechi 10 hana kadi na anacheza kiungo box to box. Si umeelewa vizuri? Maana yake nini? Kiungo box to box anakuwa mkabaji muda wote, anakwenda kufanyaje? Anakutana na miili ya watu. Lakini kutokana na ufundi wake hendi kugonga, kwa maana kwamba kwenda kucheza nini? Rafu. Hapo ndio ubora ulipofanyaje? Ulipoanzia. Tofauti na viungo wenu, mguu mmoja kama mtu anaingilia chooni kwenda kufanyaje? Kwenda kujisaidia. Debora Fernandes kiungo bora.
Tuzungumzie kiwango cha Jean Charles Ahoua, namna ambavyo alianza mwanzo na kiwango chake kwa sasa.
Ahoua tunamtajiri kutoka Ivory Coast MVP. Nenda kaiangalia ligi ya Ivory Coast alafu unaambiwa huyu mchezaji gani ni nini? MVP wa ligi ya Ivory Coast. Na ndio maana katika kuonyesha ubora wake ana goli 5, ana assist 4. Kwenye magoli yote ya Simba, Mwamba amehusika kwenye magoli mangapi? 9.
Kuwepo Simba sio bahati mbaya. Salum Abdallah Tiagen, Magori, Mutazaz Mangungu walipopanda ndege kwenda Ivory Coast walijua wanakwenda kuchukua mchezaji bora. Ubora wake mmeuona waandishi, nendeni mkamwimbe. Amepewa jezi ile ambayo inavaa wachezaji magwiji duniani, si ndio? Nani? Messi hapa namba ngapi? Jean Charles Ahoua ana goli 5, assist ngapi? Mchezaji mzuri. Waulize watu wa Yanga wanaweza kujibu hilo.
Mpo kwenye top pale juu. KISUGU:ALIPUKA mpo kwenye top ya ligi kuu. Utashuka ama ndio tayari tukutane kwenye parade?
Bado League Marathon. Ndio kwanza mechi ya 10 nafikiri. Tunaendelea kupambana. Hii ni ligi. Iko siku tutafanya vizuri, leo tumefurahi. Iko siku wachezaji wanaweza kumka vibaya tukakosa kufanyaje? Kufurahi. Lakini dhamira na nia yetu pale juu tusitoke. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kukaa pale juu.
Lakini mtani akishinda kesho anarudi kwenye nafasi yake.
No comment. Swala la mtani inshallah sisi tunafurahia goli 4. Wewe mtu kafanya nini unatuambia habari za mtani? Wewe matokeo yake utakuja kutuambia bwana kwenye vyumba vile vya kubadilisha nguo zimekutwa sindano shehe.
Mmecheza za nini hizo sindano?
Au unaniuliza mimi shehe tena kwenye mitandao?
Bana Valentin Nouma leo ameanza katika beki ya kushoto, nafasi ambayo anacheza Mohamed Hussein, lakini vile vile tumeona taarifa ya yeye kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa maana kwamba Tanzania tuna wachezaji ambao wanahudumu kwenye ligi yetu, wanatokea timu ya taifa ya Burkina Faso wawili, kuna Aziz Ki na Valentin Nouma. Mjadala umekuwepo, Aziz Ki kuachwa na Nouma ameitwa,
Nijibu ambalo mimi siwezi kulijibu. Mwenye mamlaka kulijibu kocha timu ya taifa wapi? Burkinabe. Yeye ndo anajua kwa nini kamwacha Aziz Ki, kwa nini kamuita nani? Nouma. Lakini ukiangalia hata position zao ni vitu viwili tofauti. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mbele, Nouma ni mchezaji ambaye anacheza nini? Kwenye fullback. Kwa hiyo mimi nafikiri haya mambo mengine nitakuwa gumu sana kuwajibia mwalimu wa timu ya taifa ya Burkina Faso anaweza kulijibu hilo.
kwamba labda kiwango cha Valentin Nouma sasa hivi kiko juu.
Nimesema mwalimu wa Burkina Faso ndo anaweza kujibu hilo. Yeye ndo ameona kwa nini amemwacha Aziz Ki, kwa nini amuita Nouma.